Bana, Rayvanny ni moto wa kuotea mbali sana. Nikisema hivyo nikaeni munielewe kitu kimoja. Rayvanny naweza kusema kwamba sasa hivi ni international artist. Nimeona maneno mengi sana ambayo mashabiki wanamtupia Rayvanny kwa sasa, ni kama vile wanasema kwamba ameshuka kimuziki kwa hapa Tanzania, yani kama ushawishi wake umepungua kwa hapa Tanzania, tofauti kwa WCB na sasa hivi yupo nje ya WCB. Mimi sitaki kwenda sana huko, tuje hapa. Rayvanny sasa hivi yuko nchini India, ameenda mwenyewe kule nchini India. Sijajua mpaka time hii hapa ameenda kwa ajili ya lengo gani hasa kubwa. Lakini sio mara ya kwanza Rayvanny kwenda nchini India. Utakumbuka vizuri hata mwaka jana 2024 alishawahi kwenda pale kuperform kwenye moja kati ya harusi, na ni moja kati ya msanii ambaye kutoka hapa nchini Tanzania amepata hiyo bahati ya kwenda nchini India kwenda kuperform kwenye harusi. Though ni wasanii wachache sana ambao hata nje ya mabara huko, tunazungumzia Marekani, tunazungumzia hata hapa Afrika penyewe pia, ni wasanii wachache ambao waliopata fursa ya kwenda nchini India kwa ajili ya kwenda kuperform hata kwenye harusi ama kwenye masherehe na vitu kama hivyo, ukizingatia wingi wa wasanii ulioko pale nchini India. Rayvanny alipata nafasi hiyo, na sasa hivi nimemwona pia yuko pale, yuko na Nora Fatehi, moja kati ya msanii mwanadada mkubwa pale nchini India, na pia alishawahi kuingia studio na Rayvanny kipindi kile ile ngoma Pepeta. Pepeta, kama tutakumbuka vizuri pia ilimetoka miaka mitano nyuma, 2019. Nimeona mapokezi makubwa sana ambayo anapata Rayvanny pale, Nora akampokea pia, lakini angalia mashabiki walivyomfuata Rayvanny, wengine wanaomba kupiga naye picha. Ni kwamba Rayvanny sasa hivi ni international artist, yani amejitoa kabisa, anaona kwamba mimi muda wangu ndio huu wa kwenda kimataifa zaidi. Na Rayvanny ameweza kuonesha dalili mapema sana sasa kwamba anautaka ule international, yani hataki kubakia hapa hapa tu Tanzania, kwa sababu Tanzania sisi tunamjua, East Africa tunamjua, anataka kwenda kimataifa zaidi. Ameamua kutumia upenyo wa bara la Asia, kwa sababu bara la Asia kule kaona kidogo mimi naweza nikaanza kupenetrate huko and then huko mambo mengine yakaenda huko kwenye mabara mengine kama Amerika na Ulaya. Sasa ukimwangalia Rayvanny, the way movement zake ambazo anazifanya bara la Asia, naona kuna kitu ambacho anaenda kukitengeneza kule, na hata mashabiki wanavyompa support anayoipata. Unajua ukishapewa support kubwa sana kutoka kwa mashabiki, basi vitu vyake vyote vinakaa kwenye standard ya hali ya juu, na alionyesha dalili mapema. Hem, tukumbuke kidogo Rayvanny tuzo ambazo alizozibeba za kiinternational zaidi. Unazungumzia tuzo kama ya BET ambayo ilichukua mwaka wa 2017. Kipindi kile alikuwa amechukua tuzo ile katika kipengele cha chaguo bora la watazamaji 2017. Bado yuko chini ya WCB Wasafi. Ndio msanii wa kwanza kuchukua tuzo ya BET kwa hapa nchini Tanzania, au sio bana? Kwa sababu ukizingatia kama Diamond Platnumz ameingia tu kwenye hizi tuzo kama amewania mara kadhaa kwenye hizi tuzo, lakini hakuwahi kushinda kama vile ambavyo alivyoingia Abigail Chams kwa mwaka huu wa 2025 kwenye hizi tuzo za BET, lakini Rayvanny yeye alishinda. Though tukija hata kumwangalia Rayvanny alitolewaga pia kwenye tuzo za Grammy kama tutakumbuka vizuri, kwenye ile ngoma ya Maluma ile Tetema ile ambayo Rayvanny alikuwa ameshirikishwa, lakini hapo awali ile ngoma ilikuwa ni yake Rayvanny alifanya na Diamond Platnumz, tipo tipo Tetema, oh mama Tetema. Then tukaja kumuona amefanya kazi na Maluma na ile ngoma ilikuwa ni ya Maluma, na ile alichaguliwa kama msanii kwenye, yani Rayvanny aliingia kwenye zile tuzo za Grammy kupitia ile nyimbo kwenye ile album ambayo Maluma ilikuwa inashindaniwa kama best Latin album, au sio bana? So imekuwa ni kama bahati Rayvanny jina lake kutajwa kwenye tuzo za Grammy kama msanii ambaye amehusika kuitengeneza ile ngoma ambayo ipo kwenye album ya Bwana Maluma, na hata pia Stokizi pia ambaye ni producer wa muziki. So ukilinganisha hizi doto tunaona kwamba Rayvanny aliweka standard yake muda mrefu sana kwamba mimi nataka kwenda kimataifa. Rayvanny anachukua Afrima msanii bora wa East Africa na matuzo mengine ambayo Rayvanny ameyabeba. Amejiwekeza mapema, ameweka mapema kwamba hataki ushindani wa hapa Bongo, yeye anataka ushindani wa kimataifa, yeye anataka kwenda kimataifa, kujenga jina lake kimataifa. Though East Africa tunamjua, Bongo tunamjua, sasa hivi ni muda yeye wa kwenda international akamjue pia zaidi huko ana nini ambacho anachokifanya, ndicho ambacho anachokifanya sasa hivi. Na ndio maana tukifuatilia sasa hivi Rayvanny ni mtu ambaye kwa sasa hivi tunaweza kusema hana bifu na mtu yoyote kwa wasanii. Kipindi kile tutakumbuka bifu ilikuwa kati yake yeye na Harmonize kama tunakumbuka, lakini wakaja wakapatana wakatoa ngoma Sensema Malunde mama Sensema, au sio? Lakini pia Rayvanny huyo huyo Akaja akatoa ngoma na Alikiba Nawa Nawa kwenye album ile The Big One, na kulikuwa pia na uvumivumi hapa bwana, baada ya Marioo kuishi na Paula, au sio bana? Na tunajua kwamba Paula alishawahi kuwa mpenzi wa Rayvanny, kelele zikawa nyingi sana, lakini hapa kati kaja kuzinyamazisha Rayvanny baada ya kuingia studio na Marioo na Harmonize kwenye ngoma yao ya Pere ambayo ni ngoma ya Rayvanny. So anaamua kwanza, mimi sitaki kuonekana na ushindani, yani na bifu na hapa wasanii wa Tanzania, mimi nataka niende zangu huko mbali, na ndio maana akaamua kuyafuta mabifu yote. So mimi nimpongeze Rayvanny, kitu ambacho anachokifanya kikubwa sana. Huenda watu sasa hivi wasikielewe kutokana na kwamba Watanzania tunaishi kwa kukariri kwamba Rayvanny kwa vile sasa hivi kapatana na kila mtu basi hawezi akabasti. Kumbe mzetu anatengeneza njia ya nje, anajua hapa ndani, hapa ni nyumbani muda wote hapa naipata, lakini sasa hivi mimi nataka niende nje nikatengeneze audience wangu wengine, kwa sababu hapa Tanzania mimi nao, Africa nao, nataka niende nje nikatengeneze mashabiki wapya ambao wataendelea kusupport muziki wangu. Sisi hivyo ndivyo tunavyotaka. So congratulations Rayvanny Vanny Boy kwa kuweza kuwakilisha vyema kabisa Tanzania kwenye masuala mazima ya kimuziki nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ukinitajia wasanii ambao kwa sasa hivi wanafanya vizuri outside the country, na kutajia Rayvanny, na kutajia Diamond Platnumz, hao wanafanya vizuri, lakini pia hata show nyingi wanapiga huko nje ya nchi, au sio? Lakini mbali na hapo pia wana mashabiki pia wanawakubali, tofauti na wasanii wengine ambao mara nyingi sana tunaishia nazunguka East Africa, imezidi sana South Africa, au sio bana? Lakini labda Zambia, Zimbabwe huko, Msumbiji na vitu kama hivyo. Lakini hawa Diamond na Rayvanny ni wasanii ambao tayari wamejichuja sehemu fulani hivi, kwamba sisi tumejichuja hapa, tunakaa hapa. Ivan, blessing sana kwa Rayvanny, na mimi na appreciate kile kitu ambacho unachokifanya. Unatoa somo pia kwa wasanii wengine, unatakiwa uishije kama msanii kwenye sekta hii ya muziki hapa Bongo, nazungumzia Tanzania, sio bana? So to move kwa Rayvanny, twende kwa Bombo Clat Harmonize. Harmonize bana, mapenzi kama bado yanamtesa hivi, kwa sababu jana niliona pale kupitia Insta story yake amemweka Kajala and then akaandika mama sita. Balaa sisi tunakumbuka pia kwenye ile birthday ya Amara mtoto wa Marioo pamoja na Paula, Harmonize pamoja na Kajala alikuwa pamoja na wakacheza kwa pamoja. Wapo wale wengi wamesema kwamba wamerudiana tayari. Tukasikiza hata baadhi ya wambea pia mitandaoni huko wanasema wamesharudiana, lakini siku mbili tatu tukaona kimya. Harmonize mpaka akarudisha zile picha ambazo aliziachieve za Kajala akiwa na yeye kwenye Instagram yake, lakini baadaye tukaja kushuhudia Harmonize amezifuta. So bado zimekuwa drama nyingi sana kati ya Harmonize na Kajala, na mtu ambaye anaonekana bado haja move on ni Harmonize, kwa sababu sasa hivi Kajala ameamua kutuficha mahusiano yake. Hatujui kama yupo kwenye mahusiano au la, lakini ameamua kutuficha huko. Bombo Clyde bado analilia why Kajala Kajala. Mimi naweza kusema kwamba kuna kauli moja alisema Harmonize kwamba wanawake ni wale wale, aliandika kupitia kwenye kurasa yake ya Instagram kipindi kile ambapo wanataka kuachia ile ngoma ya Simoni akiwa na AY, akishirikishwa na AY. Alisema wanawake ni wale wale, muhimu tu kuchagua wapi ambapo wewe unapenda. Mimi nimeelewa ile kauli ya Harmonize kwa sababu katika wanawake ambao Harmonize ameshawahi kudate nao, wanawake ambao wamemletea mafanikio, naweza kusema kwamba kuna Kajala na kuna Sara. Hao ndio wanawake ambao Harmonize huwa hataki kaa chini mwenyewe akikumbuka mahusiano yake, hawawezi wasahau kwa urahisi sana. Though Sara kipindi kile Harmonize yuko WCB ameshaanza kujipatapata pale, tutakumbuka pia ni mwanamke ambaye yuko karibu sana na Harmonize, au sio bana? Lakini pia tunaona mafanikio mengi sana. Pia tulikuwa tunasikia story nyingi sana kuhusiana na Sara pamoja na Harmonize. Ni mmoja kati ya mwanamke ambaye ameplay part kubwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Harmonize anafanya vizuri kimuziki, lakini pia kwenye masuala mazima ya kifedha tulisikia baadhi ya story, japokuwa sio rasmi, lakini ndio hivyo. Lakini nataka kuja kwa mama yake Paula Kajala. Yaani ni mwanamke ambaye kiukweli amemsaidia sana Harmonize kwa asilimia kubwa. Though Harmonize alikuwa na Kajala ilikuwa ni moja kati ya couple bora ya taifa, tunaweza kusema hivyo, na watu walikuwa na appreciate sana. Na hata ukiangalia the way kuna muda madili mpaka alikuwa anakuja na makampuni fulani hivi. Harmonize utakumbuka pia alikuwa na deal na kampuni moja hivi. Kupitia hii couple watu ambao walikuwa wanaichukulia poa. Muangalie kipindi kile Harmonize alivyokuwa kwenye standard ya juu sana sana. Yaani mtu ukisema tu Harmonize Kajala, Balaa zito, wakatoleana mpaka manyimbo, au sio bana? So Kajala alihusika pia kumpush Harmonize kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na Harmonize pia alihusika kumpush Kajala kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. So ilikuwa ni moja kati ya kapo bora sana kuwahi kutokea hapa nchini Tanzania kwa wasanii, au ukizingatia huyu msanii wa Bongo Flava na huyu ni msanii wa Bongo Movie. Sasa inasikitisha sana kumuona Bombo Club bado analilia penzi la Kajala, bado haja move on, na kumove on sio rahisi kama ninavyofikiria, though mtu shamzoea kamtolea nyimbo Kajala 1 and 2, tena zote ni range. Deka wameimba mule, amemzawadia magari, anakuambia Kajala 1 and 2 tena zote ni range, kamzawadia gari, manyimbo Kibwena katoa mule, mtaje sijui nini, nitaubeba, nyimbo Kibwena wote, au sio? So mimi nadhani kwa sasa hivi Harmonize kama imeshindikana kwa kurudiana na Kajala, bora atafute tu space sehemu nyingine, though kwa sababu mtu akisha move on kurudi inakuwa sio rahisi, na mtu akishaacha kukupenda basi wanakwambia we kubali tu usipendwe, basi tafuta sehemu nyingine ujiwekeze pale, mnyamwezi upoe, au sio? Kwa sababu unaweza ukaforce sana penzi and then mtu akupendi, baadaye akaja mambo kuwa sio. So hiyo ni balazi, na huo mimi ndo nampa ushauri Bombo Clat. Balaa zito, what the time for this time? Ni time fulani vya kuambia kwamba do for passion, hello baby, enjoy yourself, be humble. Merite Abu Bakri mwana Juma, Juma Abu Bakri, na hii ni Cawabe Media, na hapa hewani ilikuwa ni Entertainment Corner. Nilikuwa nakupigia story zote za kiburudani ambazo zimehappen kwenye kiwanda cha burudani kutoka hapa nyumbani Tanzania. Mena sign out, bye bye.